Naitwa Nasro Musa, nikiuelezea mchezo wa jana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alioniwezesha kuiona mechi ya jana ndani ya dakika 90. Ili Simba ipate matokeo ni lazima wings za Simba zifanye kazi. Lakini jana Mwalimu Kaze alikaa kabla ya kuingia na wachezaji wake mchezoni darasani, aliwaelekeza hili. Na ndio maana tukamuona Miraji Asumani jana tukumuona uwanjani. Yaani hatukumuona uwanjani sio kama akicheza, yaani maana yake amefichwa, ameweza kumilikiwa. Tukimwangalia Dilunga ameweza kumilikiwa. Hii ni imekuwa tosha. Midfield za Simba sijui mipira watapeleka wapi. Wakawa wanalazimisha mipira kuitupa kati kwa kina Meddie Kagere. Na walichokuwa nakifanya mabeki wa Yanga, Makapu na Ninja ni kwenda kuwapalamia wakina Meddie Kagere. Yaani ni mpira wa nini? Wa physical. Juu wanakwenda nao, chini wanakwenda nao. Akikosa mpira amecheza mwili wa mtu. Kwa hiyo kitu kile kwa wachezaji kama kaliba ya kina Meddie Kagere, kile kitu kwao kinakuwa sio kizuri, na uwezo ukamuona akaonesha katika performance ile, ukimgonga mara mbili mara tatu anaogopa. Huwezi kumuona tena kutokana na umri wake na injury alizokuwa nazo. Kwa hiyo Mwalimu Kaze aliisoma Simba. Sasa kilichotakiwa kinatakiwa plan A Matola amefeli. Plan A Matola amefeli kwa ule mpira wa Simba, ilibidi aingie na plan B. Yule nilomwamini ndani ya mechi tatu amenipa kitu. Leo mechi ya nne ndani ya dakika 20 huyu mtu mpaka sasa hivi hajanipa kitu. Yaani namuongelea nani? Miraji Asumani, Hassan Dilunga. Halikuwa sasa anatakiwa abadilike kumtumia mshambuliaji mmoja Meddie Kagere, anamtoa Miraji Asumani anamuingiza Prince Mugaru kwenda mapema tu kwenda kusaidiana na nani? Na Meddie Kagere. Hiki kwa Matola nilishangaa mapema mno amekishindwa. Kitu cha pili anakuja tena anamtoa mtu wa kuitwa Hassan Dilunga, tayari game ishamkataa, anakwenda kumuingiza Bernard Morrison. Hili maana yake kwenda kutengeneza winga asilia za Simba zenye uwezo. Simba walikuwa hawana mtu kama waliokuwa na Yanga Tuisila Kisinda mwenye uwezo wa kupekecha, kupunguza watu wawili, watu watatu wanaingia. Kwa Simba jana mtu huyo tulikosa, tulitegemea tukiwa na Simba tunamuona Miquissone kitu kile anachokifanya, Chama kitu kile anakifanya. Jana kwa wachezaji wa Simba waliokuwepo mule walishindwa. Sasa muangalie huyu hujawahi kumtumia, muweke jana kwa uzoefu wake kama Bernard Morrison alikuwa na uwezo wa kuwapa kitu Simba, lakini nashangaa Matola kidogo alikuwa amechelewa wapi? Au kidogo sijui alizidiwa nini, aliona kiza gani kizito, alishindwa kufanya maamuzi haya. Baadaye tena nilikuwa namuona Francis Kahata, kadiri ya muda unavyozidi kwenda game inamshinda. Maana yake nilikuwa nahitaji Francis Kahata anakuja nje, anamuingiza ule mchezaji alikuwa anafanya majaribio ule. Wanamuita nani yule? Moyo. Maana yule unamuona winga asilia anakimbia na ana uwezo wa kupunguza. Muingize yule basi, kama uliweza kumwamini mechi zilizopita alikupa kitu, basi hata mechi hii anaweza akakupa kitu. Kashindwa kukupa Meddie Kagere, basi huyu ana uwezo wa kuja kukupa. Lakini jana kwa kocha wetu Matola hili lilishindikana. Na nadhani ndo naweza nikaona katika hivi vilabu vikubwa wanashindwa kuwaamini makocha wazawa kuwa makocha wakuu kwa tatizo kama hili. Simba jana tumefungwa kutokana na uwezo wa kocha wetu ulikuwa mdogo, uwezo wa kocha wa Yanga ulikuwa juu. Na ndio maana kama ulikuja kuona kwa nini alichaguliwa mchezaji bora wa mechi Onyango. Maana yake Yanga walileta mashambulizi mengi ya hatari kuliko Simba kupeleka mashambulizi ya hatari katika lango la Yanga. Na ndio maana Onyango alifanya kazi kubwa kuliko wachezaji wote 22 waliokuwa uwanjani. Ule ukubwa wa Onyango jana ukuonekana, bali ulionekana udogo wa Onyango na uwezo wake aliokuwa nao. Kwa hiyo yote kwa yote nisiongee sana, kinachotakiwa yale ni mashindano, na mwanzo wa mashindano hadi mwisho wa mashindano anahitajika patikane bingwa. Yanga amepata ubingwa jana, amestahili kwa sababu ameweza kucheza dakika 90 akapata matokeo ya sare, akaenda kwenye penalty akashinda. Kwa hiyo alistahili, alikuwa bora na aliweza mechi kuimaliza ndani ya dakika 90, lakini kutokuwa na utimamu wa huyu Michael Sarpong ndio kilichosababisha Yanga wameshindwa kuimaliza ile mechi ndani ya dakika 90. Lakini wangekuwa na mtu kama mviziaji huyu Waziri Junior, mapema zile nafasi aliyokuwa anazipata Michael Sarpong, angekuwepo huyu dogo, basi nilikuwa na uhakika Yanga ile mechi wangemaliza ndani ya dakika 90 bila matatizo yote. Lakini la kushangaza cha kuwapongeza na wapongeza Yanga, wamepata mashindano yale, na kama wamepata mashindano yale wamekuwa mabingwa, wanarudi zao katika ligi kuu Tanzania bara. Ile morali iliyowapeleka kule, wamechukua kombe lile, waje huku wajiulize tena, tumeweza vipi kupambana na watu kule tukaweza kuchukua kombe, tushindwe vipi kupambana huku kuweza kuchukua ile kombe? Lakini wana Simba tuwe kitu kimoja na uongozi wetu tujipange kwa ajili ya kombe la ligi kuu ili kwenda klabu bingwa mara kwa mara.